The man at the pool, 38 years, when he made up his mind that he required a change, he received a change. Peter had toiled the whole night and caught nothing. But when Jesus gave him the right information and he received the information, the same river where he caught nothing, the same net which he had to cut nothing, and the same boat, the Bible says, after the right information and accepting the information, the Bible says it was not the fishing time, but because of the information, he received it. Am I talking to you? Am I talking to you? Listen, make up your mind. Make up your mind. Nimekataa. Kama vile nilikataa chai na chapati ya River Road, nikaenda Moi Avenue. Kataa. Ukikataa, the Bible says God is watching over his word to do what? To perform it. Jeremiah chapter 1, verse number 12. Some here. Jeremiah chapter, huja nisomea ile ya Genesis 4. Kwanza twende pale. Genesis 4. Asante.
Genesis chapter 4, verse 3.
Asante.
The Bible says,
I want you to listen careful.
and in the process of time,
In the process of what? Of time. So there is a process of time where God expects us to make the right decision to change our life.
it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Verses 4, Abel also brought of the firstborn of his flock and their fat. And the Lord respected Abel with his offering, but he did not respect Cain and his offering.
The Lord did what? Respected the offering of Abel. But the offering of Cain, God did what?
He did not.
Rejected. Now, go ahead.
And Cain was very angry,
Cain was very what? Very angry. That is why I said in matters of giving and receiving, it is a matter of death and life. When Abel gave and God respected his giving, and Cain gave and God did not respect, Cain became an enemy to kill Abel.
and his countenance fell. So the Lord said to Cain, why are you angry?
Why are you angry?
And why has
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe kwa nini unakasirika wengine wakinunua magari? Wewe kwa nini unakasirika wengine wakiishi mzuri? Wewe kwa nini unakasirika wengine wakivaa mzuri? Listen to me. The power to change your life, it is in you. God has put it right open before us. Okay? Right where? Before us. Even now, as I'm talking, I'm talking to all of us. But some will decide to change their life. And some will say, hiyo ni kawaida. Tumekuwa kanisani, pastor amehubiri mambo ya kutoa, ametuelezea, ametuelezea. Hallelujah. Ibada imekuwa mzuri. Tumerudi home. Tena tungojee Jumapili, tena kuja hubiri. Lakini kuna mtu hapa anasema, sikujua hii mambo. Lakini kwa sababu nimejua leo, siku moja I used to have stomach problem every day. Tumbo. Na ni kwa sababu ya hizo chakula za River Road. Kila siku naenda kununua zile dawa za amoeba na kunywa, wiki moja zinaisha. Tumbo bado haijaisha. Tena ninarudi kwa daktari. One day the doctor asked me, said, Mr. Kechi, sit down. I sat down.
And the doctor asked me a very simple question. Simple question. Akaniuliza, unapenda kukula kwa hoteli sana? Nikamwambia, unajua sasa daktari, na hii kazi zetu za kukimbia hapa na pale, lazima ufanye nini? Ukule kwa hoteli. Akaniambia, wacha nikwambie, siku ile utapunguza kukula, hakusema kukoma, siku ile utapunguza kukula kwa hoteli, utapunguza shida ya tumbo. Nilikuwa nimekaa hivi, nikainua kichwa nikamwangalia kwa macho, nikataka kujua ni nini amesema. Nikamuuliza daktari, ni kwa nini umesema hivyo? Akaanza kunihesabia madhara za chakula za hoteli. Ha? Nikaambia daktari, sitapunguza, nimeacha. Na tangu hiyo siku kwa hoteli sikulangi. Na nikikula kwa hoteli ni chakula ngapi? Mbili. Niingie kwa hoteli, pika ugali, tengeneza mayai. Najua mayai sinatengenezwa saa hiyo. Saa hiyo hiyo, si ndio? So unakula ikiwa fresh. Kama sio hiyo, choma nyama. Ninaenda mahali wanachoma nyama. Nyama inakatwa hapo, inawekwa kwa jiko, inachomwa nikiwa nimengoja, sina haraka. Hiyo nyama ikikuja iko fresh. Of course ugali nina assume iko fresh. Na kweli tangu hiyo siku mpaka leo shida ya tumbo ikaisha. Shida ya tumbo ikaisha. Sikusema nitapunguza. Daktari aliniambia punguza, lakini mimi nikamwambia daktari sitapunguza. Mimi sasa nikienda popote ni maji. Na pia sikuli kwa watu ovyo ovyo, kwa sababu kuna watu pia hawajabarikiwa na usafi. Ni kweli. Na watu hawana kipawa ya usafi. Na hiyo ni nature, tutasema namna gani? Unajua we are gifted differently. Kuna wale they are gifted in usafi. Kuna wale nao pia katika mambo mengine wako sawa sawa. Lakini pia we cannot be complete. Hatuwezi kabisa. Hatuwezi. Hiyo hatuwezi. So mimi kujizuia kukosana na watu, mimi nikikuja kwako, pika chai, weka kwa meza tukunywe, niombe maombi ya nguvu, ubarikiwe. Lakini mambo ya ugali na samaki na nyama, vitu zingine kama hiyo, zingine tunasemanga kwanza tuache, ili neema ifanye nini? Ifanye kazi. Matter of giving and receiving is a matter of what? Death. Life and death.
Has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted?
That part, if you do well, when God asked Cain, you don't need to be angry with your brother Abel. If you also did what Abel did, would you not be blessed? Would your offering not be accepted? Child of God, there is an altar call. There is a wake-up call. And the wake-up call to us, wake up in a matter of giving and receiving. Bwana asifiwe. Wacha niachie hapo. I said I have two things to note. Number two. Number one, I said the Bible makes it clear that the giving is designed to produce harvest. So, where there is no giving, don't expect a harvest. Number two. The destiny of the saint is tied not to what is received, but to what is released. The destiny of a child of God is tied to what is given and not what is received. Are you listening? That is what God says. Hatima yako ya kesho Miaka 10 yako ya kesho inategemea na chenye unapanda leo. Leo inaonekana ni kupoteza. Wengine ni kupoteza, wengine ni kuwekeza, investment. Investment. Some scriptures. Some scriptures. Some scriptures. Nipatie Ecclesiastes chapter 11 verse number 1
Ecclesiastes chapter 11, verses 1, the Bible says, cast your bread upon the waters,
and 2. Verse 1 and 2. Cast your what? Your bread where? Upon the waters.
for you will find it
Now, wait. Why does the Bible or God use upon the waters? Kwa sababu all of us we are still new in matters regarding floods. Si tumeona hata magari zikibebwa. Si tumeona pikipiki zikienda. Si tumeona watu wakibebwa. Jana niliona kwa news ya kwamba kuna mtu alibebwa wiki moja iliyopita, pikipiki ilipatikana, nguo zake zilipatikana, lakini yeye mwenyewe bado hajapatikana. So Mungu anasema cast your bread. Cast your bread upon what?
upon the earth.
Many waters. Not some waters, but many. It does not say drop. It says cast. Cast your bread where? Upon many waters. Go ahead.
For you will find it after many days.
So how, you see, the mathematics of God, sometimes we don't understand. Now, you cast it upon the waters. Inaondoka, inaenda. And the Bible says, after many days, what will happen? You will find it. Go ahead.
Give a portion to seven.
Give a portion to seven.
Yes, even divide it to eight.
Even divided where? To eight.
For you know not what evil may come upon the earth.
For you know not what evil may come upon it. Bwana asifiwe. Listen. Listen. Your today's giving determines your tomorrow's harvest. Your destiny is not tied in what is in your pocket. Your destiny is tied in what you release on the altar. I want to make it clear to us. The pastor did not write the Bible. I as a pastor, I also found the Bible. The Bible says it was written by what? Holy men. According to theology. It was written by holy men. How? God inspired to them to write. God told them what to write. And the Bible was written more than 1,000 years. This Bible we read, more than 1,000 years. Listen to me, child of God. I want to leave you with this one word. Please, the matter of giving, you are not helping anybody. You are helping your life. You are helping you. You are helping your children and your great, great grandchildren. You need to have it. Bwana wabariki sana.